Serikali imewataka Watanzania kuanza kuzingatia matumizi sahihi ya mitandao wakati ambapo sheria ya makosa ya mitandao inaanza kutumika rasmi Septemba mosi mwaka huu. Baadhi ya wakazi wa jijini Dar es Salaam wameeleza hofu yao juu ya kuanza kutumika kwa sheria hiyo kwa madai kuwa wengi bado hawana uelewa wa kutosha juu ya sheria hiyo. Wanadai kuwa Watanzania wengi hawana upeo wa kutosha wa vifungu muhimu vinavyowahusu vya sheria hiyo, hofu ikiwa ni namna ambavyo watafunguliwa mashtaka ya kisheria kwa makosa ambayo hawakuyakusudia. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Ni saa chache zimesalia kwa Tanzania kuanza rasmi kutumia sheria hiyo ambayo hata hivyo bado inakutana na pingamizi kubwa kutoka kwa wananchi wanaodai kuwa hawajaielewa na hivyo kuiomba serikali kutoa elimu zaidi. Waziri wa Sayansi, Teknolojia na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amezungumza na waandishi wa habari akitoa tamko rasmi la kuanza kutumika kwa sheria hiyo Septemba mosi mwaka huu.
Serikali baada ya kujiridhisha kuwa maandalizi yote muhimu ikiwemo elimu kwa umma na kujenga uelewa kwa watekelezaji wa sheria hizi yamefanyika, sasa sheria hizi zitaanza kutumika rasmi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2015.
Baada ya tamko hili, Star TV imewatafuta baadhi ya watumiaji wa mitandao kufahamu wapo tayari kiasi gani wakati sheria hii inaanza kutumika.
Ya kwanza, serikali iweze kutoa elimu ya kutosha kwa watumiaji wa mitandao hii, maana unaweza ukawa tu umeintroduce sheria sawa, lakini wengine hawajui.
Kuna wale wa vijijini ambao wao hawafuatilii, yani kusoma soma ili kinaendelea. Yeye akipata picha tu anatuma kwa mtu, tena kipindi hiki cha siasa akipata tu message anatuma kwa mtu. Kwa hiyo sasa hivi kama ni kulipa faini, na hisi watalipa wengi, kama ni kifungo watakuwa wengi.
Sasa hivi katika kipindi cha uchaguzi tunategemea sana watu wajieleze, waone wana maono gani kwa taifa lao, taifa lao linaendaje. Lakini ukiendelea kuweka sheria kama hizi, maana yake umewafunga watu na umekinzana na katiba ambayo inatoa uhuru wa mawazo, uhuru wa watu kuongea na uhuru wa watu kutoa mawazo walionayo kwa ajili ya maendeleo.
Kwa mujibu wa Profesa Mbarawa, sheria ya makosa mtandao ama Cyber Crimes Act ya mwaka 2015 inakuja wakati kuna changamoto kubwa ya matumizi mabaya ya mitandao ambayo ni pamoja na wizi wa mtandao, utumiaji na upokeaji wa picha ama jumbe chafu na baadhi ya akaunti za mitandao kuingiliwa. Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA ilitangaza adhabu kali kwa wale watakaobainika kutumia vibaya mtandao, lengo likiwa ni kuzuia kuenea kwa taarifa za uzushi, uchochezi, picha za utupu au lugha za matusi. Vipengele mbalimbali vya sheria ya uhalifu wa mtandao vinaendelea kuchanganya wengi. Mfano, kifungu cha 7(2)(b), mpokeaji wa ujumbe anaweza kushtakiwa kwa kosa la kupokea ujumbe ambao sheria imeufanya kuwa wa jinai. Sheria hiyo imebaini kuwa mtu huenda akahukumiwa kifungo cha kufikia miaka 10 au kutozwa hadi shilingi milioni 30 kama faini kwa kueneza picha zitakazoorodheshwa kuwa za pornografia, yaani picha za utupu. Sheria hii sasa inaorodheshwa kuwa miongoni mwa sheria zilizopitishwa za dharura na kukosa ufafanuzi hasa kwa vipengele vinavyomhusu mwananchi moja kwa moja. Daisy Opar, Star TV.